Moja kati ya taarifa ambayo unakutana nayo watu wanaichangamkia sana.
Mm.
Mshikaji bwana amekodi gari.
Mm.
Hajakodi, amemwomba gari mshikaji wake. Oe, anaomba gari nikaoe mwanangu, tajaza mafuta.
Mm.
Mwana sasa yule mwana akamwambia bwana usijali, chukua gari, kafunge harusi utanirudishia.
Ah. Mm. Mm.
Jamaa baada ya gari, baada ya kumaliza kuoa nini nini, yani jamaa kauza lile gari.
Akaoa na gari yenyewe.
Akawa na gari, yani kaoa vitu viwili. Baada hapo ikapostiwa mtandaoni, bwana harusi alikuwa anafuatiliwa nyuma na gari na watu wasiojulikana, hajulikani alipo.
Mm.
Kumbe mwamba kauza gari, kaliuza milioni 8, yule aliyemuuzia akampa milioni 7, bado milioni 1.
Mm. Moja.
Sasa watu mbona ndo wanauliza, haya mambo ya maisha ya kuiga yataisha lini?
Mm. Yaani kwamba alikuwa
Nataka ufahari kwa sababu zile fedha nyingine alimtumia mke wake akamwambia, oya, hem lipa lipa madeni ya harusi.
kwenye harusi yake pale. Mm.
Mimi Exaudi
Yaani kamaliza harusi na madeni.
ana madeni. Mimi nakwambia ukweli wa Mungu.
Mm.
Kwenye harusi yangu ambacho nilikifanya, kamati ya harusi kuna wakati ilifika nikaona hali halisi, nikamwambia wasikilizeni niwaambie. Chukueni send off, changanyeni na harusi.
Mm. Mm.
Niliwaambia hivyo hivyo. Bwana walinikimbiza na mapanga. Wewe mtu mkubwa, nikamwambia sikilizeni, tu save wewe.
Nipeni hela basi kama
Kwa sababu niliangalia fedha iliyochanga kwenye send off, nikaangalia na pale.
na harusi kwa nikiunganisha mbona ni sherehe nzuri tu kwa pamoja.
Nikamwambia jamani, ni sherehe nzuri tukichanga. Na nilichoambia ni kwamba unajua kwenye harusi wafurahishe tu watu kwenye kula.
Moja ni nguvu.
Usiwafurahishe watu kwenye mapambo.
Hawataki. Alafu watu hawajuagi.
Hakuna mtu anakuja kuangalia kwenye sherehe yako umepambaje.
Katika watu 10 watakaoangalia mapambo ni mmoja. Yaani 9 watakuwa wanauliza chakula vipi, mlikula wote, mlikunywa wote.
Mmoja tu. Chakula vipi? Unajua watu usipowapeleka ukumbini, lakini kuna eneo wanapiga nyama, wanapiga vinywaji, wanapiga mabites, kila kitu wanachotaka.
Mm. Basi
Hawatasema ile harusi imefungiwa kwenye mbo.
simulizi za harusi kesho yake waga zinakuwa mlikunywaje, mlikulaje, mambo ya walipambaje waga wasimuliani watu.
Bwana tulikunywaje? Sasa mimi ndo nikamwambia bwana, mimi nikamwambia zile hela za kwenye send off zote zilikuwa kama milioni 6 hivi.
Mm.
Nikamwambia zile naomba ziingie kwenye chakula na nini, alafu hizi sasa ndo tutafute ukumbi na nini na nini.
Changanya. Mm.
Walinikimbiza nduki kali. Lakini mimi kimsingi nilikuwa sitaki harusi ya kifahari sana kulingana na uwezo.
Kwa bwana yeye ameuza, amechukua gari ameenda kuuza mchizi wake ili alipe madeni.
Jamaa gari ya mchizi wake, afu gari imekamatwa ili alipe madeni. Hivi kwa nini tunatema bigiji kwa karanga?
Zinachanganya pressure za harusi ni wakati mwingine inakuwa hata sio ya maharusi wenyewe. Yaani utakuta bwana harusi hakuwa hata anafikiria kutumia hela hizo kwenye hiyo harusi.
Unaona Afanye hivyo.
Wanaokuzunguka wengi huwa wanatamani waione harusi yako imekuwa nzuri. Lakini matamanio yao yanaishia mdomoni, hayafiki mfukoni mwao. Wao wanatamani tu kwamba harusi yangu, harusi yako tunataka ipendeze. Unaambia hey, inapendezaje wakati tuko kwenye bajeti hii?
Na kimsingi tuwaambie wanadamu ya kwamba wakiona mtu anaigiza maisha, wajue ya kwamba hiyo pressure inatokana na wao wanadamu.
Mm.
Kuna mtu anasema hivi, Exaudi unaishije hapa mtangazaji mkubwa? Unaishije eneo hili hapa?
Mm.
Yaani wanakutengenezea pressure.
Kuna mmoja juzi amenitext, ameniona sehemu nimekaa zangu napiga story na washikaji kijiweni. Ndio maisha yangu kijiweni napiga story, akanitumia message Instagram. Bana sasa hiyo ni kubwa sana, ni kubwa mno, kubwa mno.
Yaani pressure ni kubwa. Ndio maana unakuta kuna watu mitandaoni, mtu analazimika kupiga picha kwenye manyumba ya watu na kuposti.
Mimi na rafiki yangu mmoja, yeye kila akipata nafasi anachukua nguo zake 5 6, makoti fulani hivi, anaenda airport na begi, mabegi mawili matatu, anaenda airport.
Alalalala.
Anapiga picha, anaingia airport na begi hili na koti hili, anarudi anapiga picha na anatoka na koti hili na kwaona anachokifanya yeye, yeye mpo naye mtaani, lakini kule Instagram yeye ameshasafiri.
Da, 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 da.
Leo anaposti ile picha ya koti moja akiwa anaenda zake, anaandika tu off to, labda off to Dubai.
Bwana we.
Kwa hiyo huku mtaani nyinyi mnateseka, jamaa anasafiri sana.
Umwamba ni
Anakaa siku tatu nne anapost, nimerudi.
back.
Watu, back. Begi lake namuona kweli picha ni mpya, begi ni mpya lingine. Anakaa tena wiki tatu na posti nyingine akiwa anaondoka tena.
Na hiyo ndo
Anawatesa wanadamu. Nikamwambia wewe kuna siku utakuja kuua mtu mwingine ambaye anafikiri kwamba wewe upo reality, kumbe wewe mwenzako unaposti unakaa nyumbani.
Na unajua mimi ndio maana kuanzia nimefahamu hii jambo huwa si washangae wakina dada. Wakina dada ni mabingwa sana wa kuposti vyakula.
Mm. Mm.
Kitu anachokula.
Mm.
Shwa! Status sasa hiyo hiyo.
Hapo.
Unakuta hapa kuna kuku mwenye mayai na kinywaji fulani na nini, anakwambia nikijipatia vyangu eneo fulani anataja. Lakini
Maneno kutesa usiye nacho.
ambacho tumshukuru Mungu, wanaume family waliimba tumshukuru Mungu bwana, matumbo yetu hayana vioo.
Kweli.
Tungeona mibicho ya dagaa, ingekuwa ni balaa.
Hatuonani huko.
Sasa watu wana pretend mpaka kwenye vyakula. Sasa huyu bwana harusi amejikuta ana madeni. Na of course mimi sherehe ya siku moja kwa kweli akiniumiza kichwa. Mimi mpaka suti ya harusi nilienda kuchukua asubuhi. Yaani naoa naenda kuchukua suti asubuhi. Saluni sijaenda. Yaani sikupata pressure kabisa. Na niliwaambia watu
Hizo pressure kama hizo ndo zinafanya watu ndio unaweza ukajua unaijenga shughuli yako, kumbe ndo pressure unaharibu kila kitu.
kumbe yani
Ila ukitulia kwamba hii ni issue kawaida, nipo, yani itafanyika tu.
kuna mtu mmoja kwenye message amesema huyu huenda alimwahidi mpenzi wake, bwana mimi nina watu nini na nini.
Kufanya harusi kubwa nina hela.
Jamaa akajitosa akafanya. Sasa huyu jambo moja baya, kwanza anakabiliwa na mkondo wa kisheria.
Wizi kwanza, amechukua ameuza mali za watu.
Ni wizi. Na unajua kosa la gari alisamehewi.
Talipa.
Ule msamaha wa rais, mtu uliyeiba gari usamehewi.
Itabidi alipe tu.
Itabidi alipe. Ndio hivyo bana. Hayo ndio mambo yanayojiri huko. Sasa bana, kibiashara zaidi, bei ya dola bwana iko chini.
Punguze pressure ndio. Nimeiona bana.
Dola sasa hivi dola inaenda mpaka 2400 hivi.
Imeanza ku 400 niliona naye juzi.
Yaani imetoka 2000 kama 700 hivi. Sijai kuona anguko la aina hii. Sasa ukipita Exaudi mitaani, wafanyabiashara, kila mtu ana maoni yake. Huyu bwana anaitwa Ramadhani Masuke, ni mfanyabiashara mtumba. Unajua mtumba unatumia dola pia kuingiza nchini.
Kuingiza nchini.
Sasa.